Tumeendelea na mafunzo kwa wanajamii ambao tunawaita mamonitors. Hawa ni wafuatiliaji wa matukio ya uvamizi wa wanyamapori katika vijiji. Na mafunzo tumeyafanyia uwandani, tumesema ni field practical, kwa lengo la kuwapa uzoefu namna ya kuchukua taarifa za uwandani kwa kuangalia viashiria mbalimbali. Tumewafundisha namna ya kuwatambua wanyamapori walao nyama kwa makundi yao, wakiwepo simba, chui, chita, mbwa mwitu, lakini pamoja na hawa wadogo wadogo kama jako, mbweha na wengineo. Lakini pia katika maeneo ambayo kulikuwa na changamoto ya kutowaona wanyama hawa, tumewafundisha viashiria ambavyo vinaonyesha uwepo wao. Tumewafundisha namna ya kutambua nyayo mbalimbali za wanyama hawa, vinyesi, mizoga ambayo wanakuwa imeuawa kutokana na wanyama hawa kushambulia. Lakini pia tumeweza kutambua maeneo ambayo ni makazi, tunasema ni denning site. Kwa hiyo washiriki wote 33 tumeshirikiana nao katika kijiji cha Makundusi na wamefanya mazoezi haya kwa vitendo hatua kwa hatua. Lakini pia kitu kingine tulichowafundisha ni kuandaa maeneo pitio, tunaita transect. Haya ndio yatakuwa maeneo mahususi katika vijiji vyao kwa ajili ya kufanya shughuli zao za kila siku. Kwa hiyo zoezi limeenda kwa ufanisi. Tumewapatia pia vitendea kazi ambavyo ni fomu maalum za kukusanyia taarifa za viashiria, lakini pia fomu maalum za kuchukulia matukio ya uharibifu. Sambamba na hilo, utafiti siku hizi unahusisha teknolojia. Kwa hiyo kupitia pia simu janja tumeweza kutengeneza mifumo ya ufuatiliaji ikiwemo hizo app ambazo mshiriki ataingiza taarifa moja kwa moja kwenye simu ili kuandaa nakala laini ya taarifa, lakini pia atakuwa na kitabu cha rejea cha matukio tunakiita event book. Kwa hiyo tunatarajia baada ya miezi 6 au mwaka mmoja tutafanya tathmini kuweza kujua hali ya uvamizi iko namna gani na wanyama gani wanakuwa ni wasumbufu kwa kila eneo ambalo linapakana na eneo ya hifadhi. Hitimisha mafunzo haya na washiriki wote wamepewa jukumu sasa la kwenda kuwa walimu kwa walimu, kuwafundisha vile vikosi kazi vilivyobaki kwenye kijiji. Watashirikiana nao kwa lengo la kukusanya taarifa hizi ambazo ndio nguzo kuu ya wizara yetu kufanya maamuzi sahihi ya uhifadhi.
Kwa majina ni Bahati Julius kutoka kijiji cha Bukore. Tumejifunza namna ya kujaza zile fomu za ufuatiliaji. Tumejifunza namna ya kukusanya matukio. Baada ya hapo tukaenda field kwa ajili ya kutafuta nyayo na viashiria kwa ajili ya ukusanyaji wa taarifa za viashiria juu ya wanyama waharibifu. Tumefika, tumefuatilia viashiria hivyo, bahati nzuri tumefanikisha kuviona. Kiuhalisia mimi elimu imeniingia sana, hasa ya ufuatiliaji wa viashiria, maana inakuweka sawa kabla ya matukio. Unapopata vile viashiria ukatoa taarifa, serikali kwa ujumla inajipanga kwa ajili ya kuweka mikakati kabla ya matukio kuwepo ili kusaidia jamii kwa ujumla. Na mimi sitaliweka mfukoni, nitaenda kuelimisha kikosi kazi changu na jamii kwa ujumla.
Mafunzo nimeweza kuyapokea vizuri na pia nawashukuru wafundishaji wetu, walimu wetu. Wameweza kutufundisha namna ya kukabiliana na wanyama pori waharibifu na wakali na namna ya kujikinga nao. Kusudi tunajua umuhimu wa wanyama wetu, tunawatunza sababu ndo wanatupatia kipato hiki. Ikiwa leo hii tumewakataa wanyama wetu, hatuwezi kupata fursa kama hizi. Fursa kama hizi za wanyama zinaweza kutuletea miradi vijijini, tunajikimu katika maisha yetu. Vile vile katika fursa hizi za Frankfurt wameweza kutufungulia vikundi vya kukoba vijijini, tunawekeza kwa hisa zetu, tunafanya tunajikimu katika maisha yetu. Na wenyewe nawashukuru kwa mafunzo yao, wameweza kutufundisha namna ya kutambua hata wanyama wanaokuja kijijini. Maana nilikuwa sijui kwamba kutofautisha nyayo ya simba na chui au fisi. Basi kwa sasa hivi hadi hapo nilipo mafunzo niliyopokea, nimeweza kutambua nyayo ya chui na fisi, kwa sababu nyayo ya simba huku kwa kiganja chake huku ni kikubwa, afu huku kwa juu kiko kama mlima, na nyayo ya juu tofauti wake huku kuna kama kabonde kuja chini, huku kwa chini iko kama M. Basi ni vyema, mimi nashukuru kwa hayo mafunzo tuliyopokea, na sisi hii elimu tumeipokea tuipeleke vijijini kuelimisha jamii, na jamii imeweza kutuamini, imetuleta huku kwa maana kwamba kitu tunachokipokea tuwapelekea na wenyewe waweze kupata mafunzo haya na kuelewa umuhimu wa wanyama wetu.